Askari waliotiwa mbaroni ni Detective Sergeant Pascali, Detective Sergeant Hansbert na Filipo ambao wamekamatwa kwa tuhuma za mauaji ya wafugaji wawili jamii ya Barbaig, Rumai Gambalelega na kaka yake Sainga Gambalelega wakati wa vurugu za kuzuia ng'ombe zao wasipelekwe kituoni kabla hawajahesabiwa. Kauli ya kukamatwa kwa askari hao imekuja baada ya waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba aliambatana na naibu waziri wa mifugo na kilimo Mheshimiwa William Ole Nasha kwenda kwa wafugaji hao waliopiga kambi kwa zaidi ya siku 7 sasa wakisubiri tamko la serikali juu ya mauaji hayo.
Mimi niwaombe ndugu zangu, tumeweza kuvumilia mpaka muda huu, hatujafanya kisasi chochote, tuvumilie hivyo hivyo. Mimi niwahakikishie hivi tunavyoongea, wale askari waliofanya mambo yale wameshakamatwa, wako ndani, wako ndani na taratibu zake zinaendelea. RPC amesharipoti kwa viongozi wake wakubwa. Kuna ngazi za aina mbili, kuna mashtaka ambayo ni ya kijeshi na kuna mashtaka ambayo ni ya kisheria. Hapa kuna vitu viwili. Ukiwa na hasira sana unaweza ukadhani waziri anaweza akaelekeza kwamba huyu mfungeni. Sheria haiwi hivyo.
Kwa nini nyie mkisema tumetengewa ardhi tumevamiwa? Ni kwa sababu hata mara nyingine ardhi ikitengwa, nyie wenyewe mnahama mnaenda sehemu nyingine, mnaporudi tayari kuna watu wamekalia. Mimi nitawaeleza, najua sio kwamba hazijatengwa ardhi mkoa wa Pwani. Ardhi ya wafugaji imetengwa mwaka 2008, hasa kwa wale wafugaji waliokuwa wametokea baada ya operation ya IF mwaka 2006. Ardhi zilitengwa nyingi, wafugaji hawajaenda, ndiyo mara nyingine kwa sababu hakuna maji na miundombinu mingine, lakini ukweli wa mambo tunaziacha.
Wakizungumza katika mkutano wa upatanishi, mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania Taifa George Bajuta amesema migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani Pwani siyo ya kutisha, lakini inatokana na baadhi ya viongozi kuwa na uchu wa kutafuta chochote ikiwemo fedha kutoka kwa wafugaji.
Mtu yeyote anaweza kutuhoji na kutukamata hata bila makosa yoyote, na ndiyo sababu hata vijana hawa wa jeshi la polisi, kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema, hawakuwatuma kwenda kufanya operation, na mkuu wa wilaya amethibitisha kwamba kulikuwa hakuna operation katika eneo hili, lakini wao wenyewe pengine bila kuwatuma ninyi wameamua kuja kufanya operation kwa sababu kupitia operation watapata chochote.
Na kama sisi ni wanyamapori, basi mchague ile tume ya kututupa kule porini, basi tukafe, kwa sababu hatujui pa kuelekea. Sasa hivi kwenye mifumo ya vijiji unakuta yani kuna kitu kandamizi kabisa katika serikali za kijiji, kwa kutukandamiza ni sisi tu.
Wafugaji hao na viongozi katika eneo la tukio waliomba dua na kupeana mikono kama ishara ya kumaliza jambo hilo.
Na ishina wa ishina toda se tamdahiji ishina wa jipta jakti na wa to ha na shira hete besa wana dia fuka zuliande ana kwa gat ginwa wa ga sugi awe ishina wa jipta jakti ana ga bar jesin ga kwa ya ishina jipta jakti eta kisa ka wa.
Hatimaye jamii ya wafugaji wa Kibarbaig wamekubali kuchukua miili ya ndugu zao ambao wamefariki dunia wakidaiwa kupigwa risasi na askari polisi Bagamoyo na kukubali kuizika baada ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Lameck Nchemba kufika katika eneo la tukio kisha kuzungumza nao na kuwahakikishia kuwa tayari taratibu za awali zimekwisha chukuliwa ikiwa ni pamoja na wahusika kukamatwa.
Nitawaeleza rafiki zangu wa chama cha wafugaji, mwenyekiti yuko hapa, kama tukiendelea kukaa kimya na kutowaeleza wafugaji ukweli mabadiliko ya tabia nchi, hatuwasaidii. Hata leo hii tukisema wafugaji wapatiwe ardhi, bado kuna changamoto, mvua hazitanyesha tena.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kidomole kilichopo kata ya Fukayosi wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Futuna Suleiman wa ITV.
Kwa hiyo ni lazima tuje kuendana na hali ya halisi ya mazingira. Lakini kitu kingine amezungumza sana Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani ya nchi.